Angalia kule, angalia kule ndugu yangu eh. Aha, sogea kwa hapa. Baraka Mazola simama hapa, simama vizuri. Simama hivi, angalia kule. Baraka Mazola, hatimaye kisasi leo kimelipwa.
Yes.
Pengine ubora wa mpinzani wako ulikuwa wapi?
Kiukweli kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kitu ambacho nilichokifanya na kupata ushindi. Niliwaahidi waandishi wa habari na washabiki zangu kwamba nitaenda kumsurprise Torres kipigo ambacho siwezi kukisema kwa sababu surprise huwa haisemwi. Na leo nimemfanyia kile ambacho nilichokiahidi. Nimekitimiza kwa mashabiki zangu wengi walionisupport na pia chini ya usimamizi wa kocha wangu Jafari Ndame na Haji Ngoso. Yeah.
Mwanzo kulikuwa kuna ugumu gani ukapoteza? Safari hii kumekuwa rahisi sana kushinda kwako.
Mwanzo nilimpiga kipindi mwaka 2017. Tunamshukuru tuseme Azam TV kwa kuja kuonesha ngumi live. Hata asiyejua ngumi akikaa nyumbani akifuatilia anaona. Kipindi kile hakuna video, mnapigana. Mimi nilishinda, wakabadilisha matokeo. Red corner kaika blue corner, blue corner kaika red corner. Kwa sababu Torres ni mtu wa kucheza na marefa na majaji. Sijui aliwapa nini, sina ushahidi. Lakini nilimpiga wakabadilisha matokeo. Na nikaahidi hili nitaenda kuonesha hadharani, watu watashuhudia kama nilimpiga au sikumpiga. Yeah.
Ushindi huu unazungumza nini katika safari yako ya boxing?
Ushindi huu mimi nashukuru kwa sababu nipo na makocha bora ambao wananitrain na waamini na ni makocha ambao wanajulikana Tanzania nzima. Na safari yangu ya boxing ni kufikia malengo yangu. Nahitaji nifike mbali kwa sababu sina management, sina manager yoyote zaidi ya makocha zangu na kaka yangu ambaye ndo ananisupport kwa vifaa vya boxing na kutaka mimi nitimize ndoto zangu mdogo wake. Yeah.
Zungumza na Watanzania wanaokutazama hapa baada ya ushindi huu.
Baada ya ushindi huu niwaambie mashabiki zangu kwanza kile nilichoahidi nimewatimizia. Kwa hilo namshukuru Mwenyezi Mungu, nimefanya vizuri. Na japo amenipa changamoto kwa makotakota yake ambayo hayana pointi, lakini niliweza kuyavumilia na nikawa na count na scroll vizuri na ngumi mmeziona, natumai ni mashabiki zangu. Nashukuru na muwe na moyo huo wa kunisupport ili niweze kufikia malengo yangu. Nawashukuru sana mashabiki zangu.
Shukrani sana.
Asante sana.
Saidi Faraji aka kichwa kisichokuwa na ubongo. Pole sana kwa kupoteza pambano siku ya leo. Pole sana kwa kupoteza pambano.
Fresh baba.
Eh?
Fresh.
Pengine mpinzani wako alikuwa bora kwenye sehemu gani?
Mpinzani alikuwa wa kawaida, tusema basi tu majaji wameamua tu kama vile matokeo, kwa sababu ndo hivyo sekandi wa mpinzani ndo vile wana uhusiano na hicho chama chao cha ngumi.
Nani huyo?
Basi si hapo Ndame na huyo Haji Ngoso. Kwani hujawaona pale wakati wanamsekandi yule bondia wao? Kwa hiyo majaji lazima wampendelee yule kivyovyote vile. Sema inshallah mkubwa Mungu. Mimi siachi kupambana, nitaendelea kupambana tu mwanzo mwisho.
Tanzania sparring nje tunaenda kucheza kwa Malkia Elizabeth. Hii imekuwaje leo?
Kabisa kabisa ipo wazi, kila mwaka mimi lazima niende nje ya nchi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Wananiletea figisu, wananiletea fitina, ndio maana unaona wanataka kutembelea nyota yangu, si unajua? Wote wanataka kutembelea nyota yangu. Yaani kila anacheza na mimi anataka atembelee nyota yangu. Kwa hiyo anaona nyota yangu kama vile inang'aa sana kwao. Wakipata wini kama hivyo, wanahisi naona watapanda ndege. Si unajua? Riziki anatoa Mwenyezi Mungu. Kama riziki yako ipo ipo tu, si unajua? Lakini mimi sijakubaliana na matokeo yalotoka hapo kwa majaji. Jaji wa kwanza kanipa, jaji wa pili kampa mpinzani, jaji wa tatu sielewi hata kafanya fanya vipi hayo matokeo mpaka wamempa ushindi mpinzani. Umeona bwana, mimi hamna ngumi zozote alizonipiga mpinzani. Muda wote tunampiga yeye, anakumbatia yeye, lakini dakika ya mwisho wamempa mpinzani kwa sababu inaonyesha masekandi wake wana uhusiano na chama cha ngumi na marefa ndio hivyo wanaojamaa nao. Kwa hiyo ndio hivyo, rahisi kumpa mpinzani wangu matokeo.
Lawama zako ni kwa majaji, lawama zako ni kwa Ndame na Haji Ngoso.
Lawama zangu ni kwa majaji. Lawama zangu ni kwa majaji kwa sababu wametengenezwa na hao wapinzani wangu na wametengenezeka, ndio maana wamempa mpinzani ushindi.
Amesema yeye amefanyia makosa yale ambayo yalokupa ushindi miaka ya nyuma. Kwa hiyo leo amekuja kurekebisha makosa yake kwa kukupiga wewe.
Hakuna hajanipiga. Kunipiga mimi, angenipiga mechi ningelala. Angenipiga kweli mechi mimi ningeacha, angenipiga ningelala, lakini hamna ngumi zote alizonipiga. Tumepigana kimchezo kwa sababu yeye ni mpinzani, yeye ni bondia akafanya mazoezi na mimi nimefanya mazoezi, lakini hamna ngumi alizonipiga za kusababisha kwamba yeye awe mshindi. Si unajua? Sikubaliani kabisa na matokeo. Mimi hajanipiga Baraka Mazola. Wamekuja tu kumtengeneza amalize raundi, wampe ushindi. Umeona bwana. Fresh, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, nimeshuka salama ulingoni, nitajipanga kwa mechi zingine, nitafanya vizuri, lakini haya matokeo hayajanifurahisha kabisa.
Wanasema Torres amekuwa daraja anatupeleka mjini. Amesema hiyo kauli hapa. Kwako ukisikia bondia uliyecheza naye na akapata matokeo kwako, akisema kauli kama hii unaipokeaje?
Mimi nitaipokea kimchezo kwa sababu ni mchezo. Siwezi kukataa kwa mpinzani wangu kapewa ushindi. Simlaumu mpinzani wangu kunishinda. Mimi nalaumu majaji kwa kutoa matokeo yanarudisha hope kwa upande wetu si mabondia. Si hasa tukitegemea mchezo wa boxing ndo maisha yetu. Yanarudisha hope kiasi fulani. Sijalizika nao mimi matokeo hayo. Yeah.
Torres wana Beach Boy, Mabibo wanatutazama, tumepoteza. Tuna nini la kuambia mashabiki wa Torres?
Mimi naambia mashabiki zangu wasichoke na mimi, kwani safari bado ndefu.
Raundi ya kwanza imemalizika kati ya Richard Chopa kutokea red corner
Bado tunapambana. Hatuwezi jua wapi tutapofikia. Mchezo wa ngumi ni mchezo mgumu sana.
dhidi ya Rashid Said blue corner.
Unahitaji maandalizi ya kutosha. Na hasa mechi hii mimi nilifanya maandalizi ya kutosha sana.
Kumbuka tunapewa nguvu na PK Farmers, Weapon Farmers, Creative B, Basi Aluinzo, Peak Time wameshirikiana vyema kabisa kukuletea tamasha hili ama burudani hii ya tamasha la
Toka mwezi wa 5 mimi nafanya mazoezi. Mwezi wa 6 wote nakuja kuipokea hii fight. Nafanya tu mazoezi, najiandaa na hii fight. Kwa hiyo pande fulani imeninyong'onyesha sana, imeninyong'onyesha hii fight. Yeah.
Pole sana.
Vitasa siku hii ya leo tarehe.
Asante.